Usifanye kazi mbinguni na duniani, Sabato ni ya Mungu.
Siku ya saba Sabato, utakase siku hiyo. Siku sita fanya kazi, utende yako. Kumbuka siku ya saba Sabato, utakase siku hiyo. Siku sita fanya kazi, utende yako.
Siku ya saba ni mapumziko, siku hiyo usifanye kazi. Mbinguni na duniani, Sabato ni ya Mungu. Siku ya saba ni mapumziko, siku hiyo usifanye kazi. Mbinguni na duniani, Sabato ni ya Mungu.
Alifanya mbingu, nchi, bahari, hata vyote vilivyomo. Ya saba alistarehe, akaibariki. Alifanya mbingu, nchi, bahari, hata vyote vilivyomo. Ya saba alistarehe, akaibariki. Siku ya saba ni mapumziko, siku hiyo usifanye kazi.
Mbinguni na duniani, Sabato ni ya Mungu. Siku ya saba ni mapumziko, siku hiyo usifanye kazi. Mbinguni na duniani, Sabato ni ya Mungu.
Haya, asante sana. Wapendwa, wacha nichukue nafasi niwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo inakwama hapo, iendi zaidi. Hiyo ni salamu ambayo Kristo aliitumia kwa anasalimia wanafunzi wake, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Lakini kwa ulimwengu wa sasa salamu zimebuniwa nyingi tu ambazo zipo tu, kila mtu anaanzisha salamu yake. Kuna sehemu nilienda nikapata kuna salamu ya ajabu sana. Salamu mtu anakusalimia ndi, na hiyo ni salamu ishamalizika. Ndi. Ngoja nafahamu sana salamu hiyo. Lakini yote tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ya siku ya leo. Ninaposikiza uimbaji, uimbaji ni katika mambo ambayo hunijenga sana mimi binafsi, kwa sababu kuingia kwangu kanisani mimi sikuhubiriwa.
Niliingia kwa sababu ya uimbaji, uimbaji tu ambao mnaona watu wanaimba, sikuhubiriwa ati siku sahihi ya ibada ndio hii, fuata hii, sijui usikule hii, sikuhubiriwa hiyo. Uimbaji ndio ulinileta kanisani. Nilipita, nilikuwa nimetoka kanisani, maana mimi nimezaliwa katika kanisa la Salvation Army. Baba yangu alikuwa ni mchungaji kule wa cheo cha meja. Sasa nilikuwa nimetoka kanisa iko pale inaitwa Nairobi Central, sio Nairobi Central Maxwell, Nairobi Central Salvation Army iko pale ukielekea Country Bus, nafikiri mnaiona iko sehemu hii. Nilikuwa nimetoka pale siku ya Jumapili, tumeimba huko, jasho limetutoka, tumesifu, tumecheza huko kabisa. Lakini nikasema wacha nitembee mguu tu nikielekea kwa ndugu yangu, maana nilikuwa nimemaliza tu kidato cha nne, naishi na ndugu yangu pale za Huruma. Nikasema hakuna haja ya kwenda kwa nyumba mapema, wacha nitembee tu nikionaona dunia vile inakaa, maana saa 8 hakuna mahali ninaenda, nitaenda tu kuangalia sinema ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo wacha nitembee tu uangalie vile Mungu jinsi anavyowavuta watu wake. Basi nikatembea nikafika sehemu inaitwa Kiboro, nafikiri mnapajua Kiboro pale. Nikaona jambo la ajabu ambalo sijaiona tangu kuzaliwa, kitu kilichonishangaza mpaka wa leo sitaisahau. Nilipata watu, ukiangalia kwa hesabu ya haraka ni watu 80, wanaume wamesimama nyuma na akina dada wamesimama pale mbele. Lakini kitu cha ajabu nilichosikia, licha ya kuwa nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mwanamuziki, kitu ambacho kilinishangaza ni watu 80 wanaimba sauti nne. Hiyo kitu sijaisikia tangu nizaliwe, sauti nne. Na nikavutiwa sana kwa sababu ndio fani yangu hiyo. Sema wacha nisimame nisikilize sikilize kidogo. Kumbe ndugu yangu alikuwa ameshaingia katika kanisa hili kitambo, nikiwa mdogo sikuwa na habari, na akajifunza haraka, maana familia yetu ni familia ya uimbaji. Ndiye alikuwa anawachezea piano. Nikaona kumbe hata brother yuko hapa anawachezea piano, wacha nisimame nisikilize. Walikuwa wanaimba wimbo ambao sitaisahau. Walikuwa wanaimba wimbo ulikuwa unasema, sauti yangu sasa hivi usisikize, usisikize maneno tu, usisikize sauti, maana sauti imekuwa ni mtihani. Walikuwa wanaimba wimbo unasema, waenda wapi, mbona usifate Yesu, je wewe kweli waenda wapi? Wafuata giza nawe hujatambua, ndugu unalijua. Na kwa bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya kwa bahati nzuri, nilipata wakati wanamalizia ule wimbo. Kwa hivyo sikupata stanza, ndio usiniulize stanza ilikuwa inaitwaje hapo hapo. Na walikuwa wanafanya kitu ambacho kilinishangaza pia, maana walikuwa wanaimba wanarudia hilo neno, na walikuwa wakiimba wakimachi wakienda marching ile ya kweli. Wacha marching hii ya uongo ambayo imeingia kanisani. Watu wana march sasa hivi nadhani ni kama kwamba wamewekewa miiba kwa mwili. Hayo ni makufuru kwa Bwana. Hii marching vijana wanaenda wanafanya hivi. Samahani vijana. Bwana asifiwe. Lakini si lazima tuelezane kweli. Walikuwa na wanatembea wakirudia hilo jambo, na hilo jambo likanidunga mpaka kwa moyo ndani. Ninaenda wapi? Ninadhani nimemfuata Yesu, kumbe hakuna. Wakaimba, wakaimba, wakarudia, wakamachi wakizunguka kile kiwanja cha pale Kiboro. Walipomaliza, mzee mmoja sitawahi msahau, anaitwa Meshak Oduka wa Mathare Central SDA Church, akasimama na sermonette na akahubiri dakika 15. Ndio sijui nibadilishe, niko kanisani leo. Maana alisimama akasema anataka kufundisha kuhusu ubatizo wa kweli. Sasa hujawahi ona kizaazaa katika mawazo ya mtu ambaye anadhani anajua. Maana mimi baba alipokuwa pastor nilikuwa najua, baba anajua, mimi ninajua, yaani ni kitu kinaingiana, kumbe si hivyo. Na alihubiri na akaanza kutoa mifano, akasema kuna watu wanabatiza kwa kunyunyiziwa maji. Nikacheka sana, nikasema hii kumbe.
Walipotea kweli. Akatoa akasema kuna ubatizo mwingine wa mchungaji ambaye anawabatiza na paraka kwenye miti juu uko Bungoma. Akishaparaza kwenye miti juu na amekunywa gorogoro nzima ya maji. Sasa wale candidate wa ubatizo wanapita hapa chini na uruhusiwi kuangalia juu. Ukiangalia juu unakuwa kipofu. Sasa wewe candidate unapita hapo chini. Tangazo linatolewa kwa sababu umemkubali Bwana kama mwokozi wa maisha yako, basi nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anakukojolea kwa kichwa. Nikasema watu wamepotea duniani. Ai. Yaani mpaka mimi nikiwa pale naona hii kumbe nina bahati kwa Bwana mkuu wa jeshi la wokovu. Akasema ingine imetokea Kikuyuni. Watu unachukuliwa siku ya kubatizwa, pastor anachukua na madiko na wazee wa kanisa. Wanakushika wewe ambao unabatizwa, pastor anachukua price. Na unasomewa andiko kwanza. Atakayevumilia mpaka mwisho atafanya nini? Ataokoka. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kuvumilia. Price inachukuliwa kucha. Ukitoa sauti, hiyo ubatizo imeharibika, unarudi tena klasi ya ubatizo. Nikaona hapa watu wajisalimishe kwa Yesu tu. Kumbe yangu iko motoni inakuja na sina habari. Akasema kuna wengine wanabatizwa chini ya bendera. Haya, nikavuta hivyo sasa. Kwani brother, ndiye ameambia mzee niko hapa ili ahubiri kunihusu mimi. Unajua wakati mwingine mahubiri hutolewa, mtu akadhani kwamba yule mchungaji ama mhubiri amekuja kumhubiri yeye. Na sio hivyo. Ni Roho wa Bwana anaongoza watu. Wengine wanapita chini ya bendera, nikatega masikio vizuri. Akahubiri na ninakwambia ukweli wa mambo. Alipofanya mwito, mimi sikuambiwa niende mbele, nilijipata niko hapo mbele. Hapo, maana niliona sasa kama hii ya kubatizwa na bendera, hiyo sio ubatizo. Kwa hivyo uimbaji ninapouona nafurahia sana. Na kanisa hili na watu wengi tu, sijajua kwa nini hawajajiunga na kwaya. Maana uimbaji mbinguni tunaenda kuimba. Sasa kama huimbi hapa, ufanye practice hapa, mbinguni utaenda kuleta discord huko. Watu wanaimba wakielekea hivi, wewe unaelekea huku. Wanapanda juu, wewe ndio unashuka. Haujafanya practice hapa. Ndio maana lazima tuweze kukuza vipawa vya uimbaji katika kanisa letu. Uimbaji wa kweli, sio uimbaji ule ambao ni uimbaji tu, bora ni uimbaji. Hapana, uimbaji wa kweli, uimbaji ambao unaweza ukaimba watu wakaona kwamba hao watu wanamsifu Mungu. Maana kuna nyimbo zingine saa hii zinaimbwa, lakini ukiangalia kusifu Mungu ndani yake hakuna. Hakuna. Mimi naburudika burudika moyoni, nina Yesu mimi. Na wanasema sina shida na wale walioimba, sina shida nao. Lakini niko na shida na huo ujumbe. Unaburudika kwa Yesu. Badala uhubirie watu ujumbe wa malaika watatu, ni kuburudika na Yesu. Aje. Na wengi ukiwaangalia ambao wanaimba nyimbo kama hizo, ukiwaangalia kwa jicho la darubini la kupima vizuri, utaona hakuna Ukristo ndani yao. Samahani kusema hivi. Maana watu tulitoka katika misingi ambayo inatufanya kuwa kanisa tofauti na makanisa mengine. Tumeanza kuiga mambo ya dunia, tunayaleta kanisani. Brother, hivi tumeacha misingi yetu kama kanisa, kama Seventh Day Adventist. Tumewekwa duniani kuwa taa, lakini badala ya kuwa taa tumeanza kuwa solar panel. Tunachukua nje tukileta. Unajua solar haitoi moto yake, lazima itegemee jua. Kukiwa na mtu ambaye anategemea solar saa hii anasema si ningekuwa na kifagio kikubwa nikifagie mawingu itoke, jua lipige. Badala ya sisi kuwa taa, tumeanza kuiga dunia, tunaileta kwenye kanisa. Katika ulaji wetu tunaiga dunia, katika mavazi yetu tunaiga dunia, katika kuongea kwetu tunaiga dunia. Badala ya dunia ituige sisi. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa hakuna amen, maana hiyo chungu, lakini ndio ukweli. Mimi si kutoka Salvation Army brother, nikuje kuanza kucompromise, hapana. Nina imani Kristo aliniita katika kanisa hili ili tuweze kuwa mwanga wa mataifa, lakini tusije kukwaza watu, tuwavute watu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukapatiwa ujumbe wa malaika watatu.
Tuhubirie watu kweli. Saa zingine ukaa chini najaribu kufikiria nyimbo zilienda wapi? Nyimbo zilienda wapi? Kuna nyimbo ambapo wakati tunakuwa zama zangu, kila mtu ana zama zake. Kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa, unaona huu wimbo kweli, yule aliyekaa chini alikuwa amevuviwa na Roho Mtakatifu. Siku ya mavuno Yesu alipokuja kunitwaa. Imba. Moyoni yalisikitika niliposikia iliyonipa huzuni. Nyimbo kama hizo zilienda wapi wapendwa? Nyimbo kama zilienda wapi? Lakini watu tulipoteza mwelekeo kama kanisa la Mungu, tukaanza kuiga dunia badala ya kumtukuza Mungu. Ndio unaona saa hii nyimbo zinatolewa. Samahani, naongelea kanisa ambao lina waimbaji. Nyimbo zinatolewa kwa sababu tuuze tupate mapato, si kwa sababu tupeleke ujumbe. Ndio unaona CD inatolewa iko na nyimbo sita, CD iko na nyimbo sita. Hizi nyimbo sita ni za nini? Na kila wimbo unachukua dakika 3. Ujumbe gani umepeleka mzee? Hakuna. Lakini wewe angalia wale wazee ambao bado wako na kaseti zile za kitambo za kwaya kama Muungano, walikuwa wanaweka kwa kaseti. Unajua watoto wa sasa hivi hawajui kaseti ni nini. Sasa hivi hawajui. Mimi nilibahatika kuona, tulikuwa tunagonga wakati imekataa kuimba unagonga gonga, alafu unachukua biki una rewind. Sasa hivi hawajui hiyo. Wacha sasa hivi unataka tu unafinya tu hapo, inaanza hapo. Kipindi chetu unatafuta wimbo kwa namba 3 hapo ndani, hujui uko wapi. Unaweka, una test, unasikia hapana, sio huo, iko karibu na hapo. Unaweka ndio ipate. Walikuwa wanaweka kwa compact disc. Ilikuwa inaitwa C90. Kama nafikiri bado napata pata mzee. C90. Wimbo sehemu moja inawekwa nyimbo 12. Mzee, si ni kweli? Nyimbo 12. Side nyingine 12. Na kila wimbo unachukua dakika 6 7. Ujumbe unapata ujumbe kabisa. Mungu atusamehe sana. Wapendwa, somo la siku ya leo tunazungumzia kuwa na nia kama ya Yesu Kristo. Kuwa na nia kama ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa na nia gani alipokuja hapa duniani? Mtumishi wa Mungu Paulo, na kuona uko karibu na sisi hapa, naomba usalimie watu wa Mungu. Umefika kidogo. Wasalimie watu wa Mungu tunapoendelea. Huyu ni mtumishi tunafanya naye kazi katika sehemu za Kiunguro. So, salimia watu mtumishi.
Kanisa hamjambo? Nashukuru, mbarikiwe.
Asante. Wafilipi, kama unakaa tu hivyo, Wafilipi 2:5. Tunaangalia kuwa na nia ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa na nia gani alipokuja duniani?
Inasema hivi.
Soma.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Sawa.
Ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Paulo akijazwa Roho Mtakatifu anatushauri sisi kama kanisa, wewe pamoja nami ambao tuko hapa, anasema tuwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo
alikuwa yuna namna ya Mungu.
Kristo hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Na usikilize vizuri. Kuna watu wametokea wanasema Yesu si Mungu. Kuna watu, kuna vikundi ambavyo vimetokea hata katika kanisa. Wanapiga wanasema Yesu si Mungu. Vikundi hivyo vipo. Wewe ni kuangalia maandiko yanafundisha kitu gani? Maandiko yanasema Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu. Unaposikia yuna namna, bi maana alikuwa ni Mungu mwenyewe. Alafu
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Soma.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Maandiko yanasema Kristo alijifanya kuwa hana utukufu. Tuelewe Kiswahili vizuri. Unapotumia neno kujifanya, ina maana si asilia yenyewe. Ninapojifanya mimi ni askari, mimi si askari. Nimejifanya askari tu. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Waigani, alijifanya askari kwa muda wa miaka 5, lakini mwishowe alikuja kukamatika, maana hakuwa askari, alijifanya. Kwa hivyo unaposikia maandiko yanasema Kristo alijifanya kuwa hana utukufu, maandiko Utukufu. Tuelewane vizuri. Ina maana Yesu ako na utukufu wote, lakini akajifanya kuwa hana utukufu. Alafu nini ikaendelea?
Akatwaa namna ya mtumwa.
Kristo akatwaa namna ya mtumwa.
Akawa ana mfano wa mwanadamu.
Na Kristo akawa ana mfano wa mwanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Ndiyo. Kristo alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, maandiko yanasema alijinyenyekeza akawa mtii Hata mauti ya msalaba.
hata mauti.
Kristo huyo ambaye ni Mungu alijifanya kuwa hana utukufu, akaacha enzi yake mbinguni, akaacha kiti chake cha enzi mbinguni, akashuka hapa duniani kwa sababu ya lengo moja, afe msalabani kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Sasa nia yake ndiyo akuje kufa hapa msalabani ilikuwa ni gani? Nia ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwamba aweze kufikia watu wote ambao wametanga mbali na uwepo wa Mungu. Amekuja ili apate kuwaokoa, apate kukuokoa wewe na apate kuniokoa mimi. Ndio maana Paulo anasema kwa hekima ambayo amepatiwa na Mungu, anasema Kristo aliacha utukufu wake akaja duniani ili apate kukuokoa na apate kuniokoa mimi. Ajenda yake kubwa ilikuwa ni kuweza kufikisha ujumbe ambao alitoka nao mbinguni. Maandiko yanaposema tuwe na nia kama ya Kristo, ni tuweze kufahamu sisi nafasi yetu katika jamii ya maeneo haya. Hapa panaitwaje? Hapa tu. Wataalamu, wataalamu hiyo. Tuweze kufahamu lengo letu katika maeneo haya ya wataalamu ni gani? Je, ni kukaa hapa kila Sabato na kuimba nyimbo za sifa, kufanya induction, nimesikia inafanyika Sabato ijayo, kushiriki Pasaka, meza ya Bwana, na kutoka na kwenda nyumbani? Ndio lengo letu katika eneo hii. Tukija na mtumishi asubuhi, nimemwambia kama kuna kitu ambacho mnastahili kufanya kama kanisa la sehemu hii ya Ruiru ni kufunga vyombo hapa, wacha kutafutana na Kihunguro huko juu ama Ruiru Town hapa nje hapa, mtangaze ujumbe wa malaika watatu hapa nje. Maana nilipokuja nimehesabu makanisa sijui ni mangapi. Kuna moja hapa, hapa ni hapa nyuma. Kuna ingine pale ya Korino, kuna ingine pale iko na msalaba iko Koko, sijui ilivunjika. Kuna ingine iko pale Man in Holiness, na Man in ni ya madevil worshiper kama huna habari. Hii iko hapa. Nilikwambia sisi hakuna uoga. Katika ujumbe wa malaika watatu ambao Mungu ametupatia, hakuna uoga. Ukiwa muoga unakaa nyumbani, hata usikuje kanisani. Kaa nyumbani huko. Ujumbe wa malaika watatu hauna mtu muoga. Maana kama uko na mtu muoga, basi uliandikwa kwa sababu gani katika maandiko? Mtu mmoja akaniambia, hii mambo ya kwenda kuhubiri kuhusu pembe ndogo inafanya watu wanaogopa kanisa sana. Kwa hivyo punguzeni sana. Nikamwambia tunaweza punguza kama Biblia zetu zitachukuliwa zote, zing'olewe kitabu cha Danieli na Ufunuo, hatutakuwa na mahali pa kukodi. Mzee, unanipata? Hatutakuwa na, lakini kama ipo, wewe unataka kuniambia nikae nyumbani niseme tu niko sawa, nikae mimi? Mimi? Wewe. Na ndio sababu nasema mimi siwezi kuwa urafiki na mtu yeyote ambaye ananiambia nisitaje purpose. Siwezi kuwa rafiki yake. Kama ulikuwa unadhani utakuwa rafiki yangu ndio unibembeleze, unibembeleze, bana, acha kutaja pembe ndogo sana, anza kujipanga, kaa pale. Mimi nitakuwa rafiki wa yule mtu ambaye tutaungana pamoja kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kazi, nafasi yenu kama kanisa la Ruiru hapa. Watu huko juu, hapa nje, hapa. Niliongea na mtumishi asubuhi. Hawa watu, unataka kuniambia wanawaona aje hawa watu wako hapa? Wanapoangalia wanaona, ah, wale ni Wasabato, walipotea, wanaenda kanisa Jumamosi. Mimi nilipokuwa katika kanisa la Salvation Army, tulikuwa tunakutana na Wasabato, si kwamba si hatukuwa tunakutana nao, lakini kitu ambacho hakikuwa kinaingia akilini, unaweza enda aje kanisa Jumamosi na unasema uko na akili timamu? Jumamosi, wakati watu tunaenda shambani kulima, wakati wengine tunaenda kuwinda na ile nyuta, wewe ndio unang'ang'ana, tunaenda, umebeba Biblia unaenda kanisani. Akili punguani. Ndio mambo ambayo yanaonekana pale nje. Kama hujawahi ambiwa kitu kama hiyo, basi ujue, sijui nitakwambia ujue aje.
Hawa wako hapo, Wakorino wanarukaruka hapa. Hapa. Na uko hapo unasema, "Mimi niko katika kanisa la Mungu, naelekea mbinguni." Wapi? Mbinguni gani? Hata uimbe wimbo, "Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu." Mimi nataka nikuulize, ni Zayuni gani unaenda wakati Man in Holiness iko hapa nje ya kwenu hapa? Watu wanaabudu shetani. Ai, ai. Watu wanaabudu shetani na wewe umekaa unasema, "Tuko sawa, tunaenda mbinguni." Mbinguni gani? Mzee. Siongelei kitu iko town. Ama mjaiona Man in Holiness hapa karibu na nyinyi? Si iko hapa, hata jana walikuwa wanachukuliwa na basi hapo usiku. Iko hapa. Watu wanaabudu shetani. Aya. Na wewe uko hapa kanisani unasema tuko na ukweli wote. Na hutaki kuwafikishia ujumbe. Wakati unasikia ujumbe wa malaika watatu na, hii kitu tuachane nayo kwanza. Hii kitu si kizuri. Wacha tukae bodi kwanza, tufikirie vile tutahubiria watu. Ala! Hiyo mimi siwezi kaa. Unajua mnasema, na atasema, nitasema. Huenda ndio mara ya kwanza kuhubiri hapa, ama huenda tena hamtaialika. Lakini wacha niwaambie tu, alafu nitoke niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nitoke niende nyumbani. Watu wako hapa nje wanahitaji kumjua Yesu. Man in Holiness. Usisikie neno holiness pale ukadhani nzuri. Hata Owuor anatumia holiness. Lakini yeye si ni tapeli. Owuor, kama uko hapo unaenda kwa Owuor, uanze kujipanga, ujue you are at the wrong place. Hapa, watu wako hapa hawaamini Owuor, wanamwamini Mungu wa mbinguni. Maana najua kuna Wasabato wengi wanaenda. Na mimi tumekuja kuwabeba. Huko unajua kwa kudanga, tunaenda tu kwa sababu mimi nilizaliwa katika kanisa hilo. Ambia repentance and holiness. Akitoka hapa anakuja kuimbisha kwaya hapa. Sijasema ni huyu hapa. Ndio kasema ni hapa. Usisikie neno hilo ukadhani kwamba kuna utakatifu pale ndani. Wale watu ni waabudu shetani. Man in Holiness. Wakorino wako hapa. Kuna ingine hapa sijui inaitwa namna gani. Ukipiga kona kuna ingine. Nafasi yako katika sehemu hii ya wataalamu ni gani? Ni kuwa na nia ya Yesu Kristo. Yesu nia yake ilikuwa ni afikishie watu ujumbe ambao umetoka mbinguni. Yohana 4, soma mstari wa 16, mtumishi. Barikiwa.
4:6 inasema hivi. Injili ya Yohana.
Yohana 4:6.
Inasema hivi.
Barikiwa.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, Akaketi vivi hivi kisimani.
Ndiyo. Yesu akaketi hivi hivi kisimani.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Ndiyo.
Akaja mwanamke akamwambia.
Yesu kwa sababu alikuwa na mission iliyomtoa mbinguni, akaketi pale kisimani, maana alijua kuna ujumbe anataka kupelekea mtu ambaye si Mwisraeli. Maana Waisraeli walikuwa wanaangalia watu wa mataifa, walikuwa wanawaita mbwa. Na ndio sababu unaona kitabu cha Mathayo 15 kuanzia 21, wakati yule mwanamke wa mipaka ile alipokuja kumwomba Bwana Yesu, Yesu hakuzungumza kwa wakati huo. Wanafunzi wake ndio walianza kuzungumza, maana walikuwa ni Waisraeli mia kwa mia. Wakasema, "Bwana, mwache aende zake, anatupigia kelele Bwana." Yesu akawajibu kwa akili zao. Akamwambia yule mwanamke, "Si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia nani? Na kuwatupia mbwa." Kwa sababu kwa akili ya Mwisraeli hiyo ndio ilikuwepo. Weka Mwisraeli wa sasa ni Mwadventista wa Sabato. Kwa akili ya Mwadventista wa Sabato saa hii, wale watu wa Man in Holiness sio kupelekea ujumbe wa malaika watatu. Maana ni watu walipotea. Sisi tuko na Sabato, tunaenda mbinguni. Nani alikwambia ukiwa na Sabato unaenda mbinguni? Nani alikudanganya? Lazima ufanye mapenzi ya Mungu, ndio utakuwa candidate wa kuingia mbinguni. Hata ushike Sabato, hata uimbe kama malaika, hata ufunge, hata ufanye kitu gani, lakini huna utakatifu wa Kristo ndani yako, mbinguni hakuna. Waisraeli walishika Sabato sana. Walishika sana. Yesu maana ako na mission.
Ya kuweza kufikisha ujumbe wake, aliwatuma wanafunzi wote 12 kwenda kutafuta chakula. Mimi swali huwa najiuliza ninaposoma andiko hili, Yesu si alikuwa na uwezo wa kuchukua Petro? Maana Petro alikuwa kimbelembele. Alikuwa na uwezo wa kuchukua Petro na kuchukua Judas, maana ndiye alikuwa anaweka pesa za kundi, awatume waende sokoni kuleta chakula. Si alikuwa na huo uwezo? Kama Yesu alilisha watu 5,000, kutuma watu wawili kuleta chakula cha watu 12, hiyo ni nini kwake? Alikuwa na huo uwezo, lakini kwa nini anawatuma wote 12 waende wakalete chakula? Umewahi kuuliza hilo swali? Ni kwa sababu Kristo alijua wakati ataanza huduma yake, kuna watu wako hapa wataanza kumvutavuta nyuma. Wachana na hao watu. Hao watu ni makahaba. Wachana nao. Wewe angalia upande, akajua, oh, nyinyi hamjui nawasoma mpaka akili zenu. Sasa fanyeni hivi, wote endeni mkalete chakula. Wakainuka wakaenda kuleta chakula. Yesu anabaki na mission ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Hii inatuonyesha hata katika kizazi chetu, ukiona kuna mtu ambaye anaweza akakushika mguu ili usipeleke ujumbe wa malaika watatu, unamweka compulsory leave kwanza, mwaka mzima, peleka ujumbe wa malaika watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu, hata awe mchungaji, hata awe ni mchungaji, na unaona kwamba anataka kuvuta kazi ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu isiende mbele, mweke kando kwanza, peleka ujumbe wa malaika watatu. Ndio kazi imetuleta katika kanisa hili. Jeshi la Wokovu tulikuwa tunapiga tarumbeta tu, po, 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 unafikiri ni Madaraka Day, na ni kanisa. Po, po, ndio. Na kupiga masaluti. Hakuna ujumbe. Mimi sijaiona Salvation Army imefanya crusade. Nimezaliwa huko miaka yangu yote. Nimetoka huko juzi juzi tu. Ati ndio wamefanya crusade, kama hapa hapo utawaona. Wanatoka asubuhi, wanaita mkutano wa nje. Kama umezaliwa Salvation Army na uko hapo, unaweza jua anasema kitu gani. Wanatoka mkutano nje, wanaenda wanazunguka mahali kama hapo. Wao kwa wao, hakuna mtu mwingine hapo hapo. Wanaimba, wanaimba, wanapiga ndarama zao, wakimaliza tena na bendera, wanarudi kanisani, wamemaliza. Ikifika saa 7, wamemaliza huduma, watu waende nyumbani. Lakini hiyo sio ya SDA bwana. Hiyo sio ya Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato ni kutangaza habari njema za ufalme. Yesu alisema namna gani? Mathayo 24:14, mtumishi, barikiwa.
24:14 Mathayo.
Hiyo ndio kazi yetu wapendwa, sio kazi ya kukaa. Yaani ukiona mtu anakuletea mpaka usihubiri ujumbe. Unajua wengi hutungiwa mpaka majina kwa sababu amehubiri ujumbe wa malaika watatu, anasema, "Na huyu jamaa akosi ni offshoot. Huyu tunapomwangalia vizuri, tunaona ameingiwa na offshoot fulani." Eti kwa sababu ametangaza ujumbe wa malaika watatu. Sawa, mtumishi?
Inasema hivi.
Ndio.
Tena habari njema.
Yesu anasema habari njema
ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Sio kuwa lazima ushike hiyo kweli. Ni kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Unajua kizazi cha sasa tunahitaji, wakati tumetoa pesa za kuenda kuhubiri, tukimaliza yule evangelist akuje asimame hapa Sabato ingine atuambie tulitumia pesa hivi, ambapo ni vizuri, sisemi ni mbaya, lakini kile kitu mtu anatarajia kusikia, na mlibatiza wangapi? Mlibatiza wangapi? Hiyo iko kwa akili ya Mungu? Hakuna. Maana ingekuwa kwa akili ya Mungu, angemwambia Nuhu, "Nataka target yako ifike watu milioni 2." Wangeshinda kupatikana? Nuhu alihubiri kwa muda wa miaka mingi, lakini waliokoka watu wangapi? Watu wanane peke yake. Wewe unasubiri tukihubiri watu waokoke watu milioni 1? Hapana. Maandiko yanasema ni kuhubiriwa ili iwe ni ushuhuda. Siku ya mwisho, mtu hatakuja kuingia motoni akisema, "Mungu, sikusikia hiyo. Aki Mungu, aki Mungu naapa, sikusikia hiyo." Hakuna. Watu watakuwa wanasema, "Na kweli Mungu, hukumu yako ni ya kweli na ni ya haki." Hivyo ndio maandiko yanasema. Kwa hivyo, ni tuhubiri, tupeleke ujumbe. Watu wakasikia ujumbe wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Yesu Kristo ni kupeleka ujumbe. Ndio sababu unaona wakati Yesu Alipozungumza na huyu mama, tunapoendelea na andiko hilo, Yesu alipozungumza na huyu mama, na huyu mama akaelewa ujumbe huu. Mama aliacha vitu pale na akakimbia katika mji wao kwenda kutangazia watu, njooni msikie ujumbe ambao ni ujumbe wa maana sana ambao sijasikia. Na hilo ndio limekuwa likifanyika katika viwanja pale Kihunguro. Watu wengi ambao wamekuwa wakisikia ujumbe huu, nimepata fursa ya kuinteract na wachache, na watu wameanza kusikia ujumbe huu. Wewe unaweza kuwa uko hapo unasema sikusikia. Hebu nione ni wangapi wamehudhuria mkutano tangu tuanze. Hebu nione tu kwa ishara ya mkono. Asante. Hao wengine hawakuwa na nafasi. Kuna watu ambao wanatoa testimony. Nimeinteract na wachache pale, wakiwemo Waislamu wawili ambao tayari wanasubiri kubatizwa pale katika mkutano wa Kihunguro. Kazi yetu si kuwatangaza, kwa unaona huyu alikuwa shehe ya hapa. Kazi yetu ni kuhubiri, na watu wakaona nikifanya jambo pale, wengi katika kanisa labda walidhani mzaha ninafanya. Nilipotangaza namba ya simu na YouTube account ambayo tunatumia, wengi waliona ni mzaha tunafanya, lakini si mzaha. Wengi wanapiga simu, wengi wanaulizia, wengi wanataka kujua mambo haya yanafundishwa namna gani. Waislamu wawili tayari wamejitoa hapo katika huu mkutano, wanasubiri kubatizwa, na kuna wengine wengi ambao wanasubiri, na tukakuwa na wazo hilo. Wazo sijui mtaliona namna gani, nikaliweka mbele zenu, nyinyi ndio mtaamua, maana nyinyi ndio wakubwa wewe. Maana katika eneo lile watu wanahitaji kumjua Yesu, na mafundisho ambayo tuko nayo kama Waadventista wa Sabato ni mafundisho mengi, hatuwezi tukamaliza na wiki mbili. Tunaweza kaa hata mwaka mzima pale tukifundisha ujumbe wa malaika watatu bila kujirudia. Na tukakuwa na proposal, nikaongea na mtumishi na wengine, tutafute mahali katika sehemu hiyo ya Kihunguro kwa njia ya darasa, watu wakuwa wanakutana pale kila Sabato kuanzia saa 3 mpaka saa 12 jioni wakifundishwa. Na nikauliza ni wangapi wangependa kuja pale, watu waliinua mikono wengi, ambao si washiriki, ni watu wa nje, wakiwemo Waislamu. Waliinua mikono, wanataka kuja kujifundisha zaidi, maana wameona jambo la ajabu. Lakini sijui jambo hilo litakuwa namna gani. Unajua, acha niachane na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa na nia ya Yesu Kristo ni kuacha mambo yale ambayo tunadhani kwamba ndio yanatushika, na tuweze kuwa na moyo wa kutaka kusikia watu wengine ambao hawajasikia ujumbe huu. Watu ni wengi ambao hawajasikia ujumbe huu na wanataka kusikia. Wanaposikia wanapatwa na moto, lakini wanasema ukiona mtoto analia ndio dawa inaifanya kazi. Lakini ukiona mtoto unamdunga sindano na anacheka, anakuangalia, mchunguze tena, tena daktari, huenda anaweka maji akidhani ni dawa, hakuna kitu. Kwa hiyo watu wanastahili kujua ujumbe wa malaika watatu. Yesu nia yake ilikuwaje duniani? Apate kutuokoa sisi. Na ndio Paulo anapozungumza jambo hili. Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9, anza mstari wake ni wa 16. Jambo hili Paulo analolizungumza linatuhusu sisi sote ambao tuko katika kanisa siku ya leo. Waadventista wa Sabato tunahusishwa pakubwa katika mambo ambayo yako ndani ya Biblia. Soma mtumishi. Wakorintho wa kwanza 9:16. Anza pale.
Inasema hivi kuanzia 16.
Barikiwa.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili,
Paulo anasema ijapokuwa ninaihubiri Injili, Anasema hana la kujisifia.
sina la kujisifia.
Kwa nini?
Maana nimewekewa sharti.
Anasema nimewekewa sharti.
Tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Huyu ni Paulo anazungumza. Paulo katika watu ambao wamehubiri ni Paulo. Katika watu ambao wamezunguka dunia hii wakihubiri ni Paulo. Paulo amehubiri mpaka inafika mahali anasema nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Na mimi nitakwambia asubuhi ya leo, ni asubuhi ama ni adhuhuri ya leo, ole wako na ole wangu tusipoondoka kuhubiri ujumbe. Watu wanatuangalia, dunia yote inaangalia Waadventista wa Sabato ili wakapata kuhubiri ujumbe wa malaika watatu katika dunia. Lakini kwa bahati mbaya watu wamekuwa ni wenye kung'ang'ania vyeo katika makanisa. Wengine mnaona mpaka kwa matelevisheni wanapigana. Kwa sababu gani?
Huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Kunatokea mgawanyiko. Watu wamepoteza focus yao ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Paulo anasema, "Ole wangu nisipoihubiri Injili." Na ndio sababu unaona tunafanya juu chini kufika katika maeneo ambayo hata hayajafikiwa. Watu wengi wanaposikia Waislamu wanaona, "Ah, yaani mimi niende nihubirie Waislamu? Na nikipigwa bomu, watoto wangu watabaki na nani? Na nikilipuliwa huko, itakuwa vipi? Na nikikatwa kichwa, itakuwa namna gani?" Sasa jitayarishe. Kama unakubali kuchukua nia ya Yesu Kristo, lazima utarajie mateso. Bwana asifiwe. Unajua ikifika hapo kwa kufa, mtumishi, hapo kwa kufa, watu wengi wanaona hii hapana, hii kufa hivi hapana. Watu wanaogopa kufa. Kupeleka ujumbe. Siku moja ni kisa kinahadithiwa. Bwana mmoja alikuwa mzee, alikuwa ni mali ngumu sana. Ni mzee ana mali, lakini hata kutoa ya kufanya kazi ya Mungu, lazima achunguze kwanza. Sasa siku moja, maana alikuwa anaishi karibu na barabara, mbuzi wake akipita barabara akagongwa na gari. Angalia vile watu wanaogopa kifo. Akagongwa na gari. Alipogongwa na gari, mzee akaona mbuzi akufe tu hivi, hapana. Huyu mbuzi, wacha tumgeuze, tumpeleke mpaka buchari. Sasa ndio amaliziwe vizuri, lazima achinjwe. Na kwa sababu watu hata hapa wako na kasumba, lazima Muislamu ndio achinje. Akakimbia mpaka kwa msikiti na kisu kirefu. Kisu kirefu kinang'ang'aa vizuri. Akaingia kwa msikiti akauliza, "Nani Muislamu wa kweli hapa?" Wote kimya. Hata imamu anaangalia hivi. Kuna mwenye anaongea? Kimya. Akauliza, nauliza mara ya pili, "Nani Muislamu wa kweli hapa?" Aya, hamtaki, nani Muislamu wa kweli hapa? Wote wamenyamaza. Akaenda akachukua mzee mmoja, ka, wakatoka naye nje. Mbio. Wengine huko ndani wamebaki ni, "Huyu mzee, ni nini mbaya?" Wakaenda hapo nje akamwambia, "Mimi sina ubaya mzee. Mimi nataka tu, mbuzi wangu amegongwa na gari. Nilikuwa nataka tu umchinje ndio watu wakule. Umchinje tu, alafu tumalize hiyo mambo." Akamwambia, "Sawa, kama ni hiyo, hiyo haina shida. Mimi kuchinja nitakuchinjia, lakini kuchuna ngozi sijui." Akamwambia, "Usikuwe na wasiwasi." Akaenda, akachinja yule mbuzi. Na mzee akasahau kupanguza ile damu. Akachomoka na kisu kirefu kiko na damu. Akarudi msikitini. "Nani Muislamu wa kweli hapa?" Imamu alipoangalia kisu, na alitoka na mwenzetu, na kiko na damu, akageuka akasema, "Tumsifu Yesu Kristo." Wengine wakasema, "Milele na milele, amina." Kiasi kile ambacho watu wanaogopa kifo. Kwa hiyo mtu anaposikia utakufa kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo, hapana, mimi siko tayari kwenda Garissa. Mimi siko tayari kwenda Mandera kuhubiri ujumbe huu. Mimi siko tayari kwenda Kihunguro wakati Waislamu wako pale kupambana nao. Siko tayari. Wacha mimi nisome lesson ya kwangu, tukutane Sabato. Maandiko yanasema, "Ole wako na ole wangu tusipoihubiri injili." Mimi nilipoona kwa YouTube, nikaona kazi ambayo walifanya katika mji wa Kihunguro, nilihuzunika sana. Na nikaomba sana. Na kumbe Mungu ana mambo yake. Tunashukuru Mungu amefanya makubwa katika sehemu hii. Na ndio maana unaona hata saa hii tuko na safari. Tunatarajia, ni vile hatuna uwezo. Kesho Mungu akitujalia, tuanzishe mkutano sehemu inaitwaje? Pale Kenyatta Road. Maana Waislamu wanafanya pale mikutano sana. Lakini hatuna uwezo wa kwenda kule. Maana tunahitaji vifaa vya kufanya hiyo kazi. Tunahitaji maspika ya kwenda kuhubiri, lakini hakuna. Mungu anataka tujitolee kwa hali na mali. Waislamu wanaambiwa katika Qur'an, "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda." Yeye Allah ndiye amemtuma mtume wake wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikin, ili kufanya ishinde dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Kwa hivyo ajenda kubwa ya Uislamu ni kushinda dini zote, kumaliza dini zote. Na hapa katika nchi ya Kenya tungekuwa na muda, ningewafundisheni mbinu ambazo wanatumia kumaliza Ukristo katika nchi ya Kenya, mbinu ambazo zinafanya kazi. Na ndio sababu unaona Muislamu anapokalia kwa kiti chake, anajua ajenda ya Uislamu ni amalize Ukristo na atawale. Anapokalia kwa kiti, awe ni gavana, awe ni MCA, awe ni chief, awe ni OCS, anakalia kwa kiti sehemu mbili. Yeye ni OCS na pia yeye ni nani? Ni Muislamu. Wewe ukipeleka mkutano mahali unaenda kutangaza Yesu Kristo, anasema, "Huu mkutano nimeucancel, unatukana watu sana." Unaenda.
Wao wakija, anawapatia, "Tangazeni dini ya Allah." Nakumbuka siku moja tumefanya mkutano katika sehemu ya Gachie. Na tulipofanya mkutano huu, aliyetufungia mkutano ni Mkristo. Tena si Mkristo wa Jumapili, Mwadventista wa Sabato, tena elder wa kanisa. Chief. Kwa sababu sijui alifanyiwa kitu gani huko, wenyewe wanajua. Akakuja akasema, "Huu mkutano umefungwa na mkiendelea hapa, hakuna." Kalia kwa kiti chako ukijua kwamba wewe una represent Mungu katika dunia hii. Watu wengi wameteswa kwa sababu ya Kristo. Tulihubiri katika mji wa Nakuru. Wakati tunaendelea tukastukia tu, mimi nikiwa pale, naambia, "Bwana, tumetumwa tukukamate, maana unahubiri sana." Mwenzangu alikuwa pale tena naye akakamata, tukawekwa seli ndani. Mwenye anatukamata Mkristo. Amepatiwa pesa na Muislamu, maliza hao. Tukafungwa ndani. Masaa 5 tumekaa seli. Masaa 5. Haujaiba kitu ya mtu, hujapiga mtu ngeta, umehubiri tu ujumbe wa Yesu Kristo. Masaa 5 tuko pale ndani. Tukiingia hivi ndani seli, kijana mmoja akasema, "Pastor, huwezi ukakaa bila kiatu, maana huwezi ingia na viatu. Unatoa kiatu moja unaingia huko kama mwombaji." Akanipatia, mimi nilikuwa na viatu viwili ndani ya seli, changu na cha kwake. Na tulipoingia tukaambia wote tukae chini tuombe. Tukapiga magoti tukaanza kuomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. OCS anakuja kuitana, "Pastor," hakuna mtu anaitika. Yaani imetupasa kumtii Mungu zaidi ya mwanadamu. "Pastor," tu kimya. Seli kwa mara ya kwanza historia ya Nakuru, seli imetulia, mtumishi. Ni kama hakuna mtu. "Pastor, pastor," hakuna. Akakuja akaingia ndani. Maana aliona sasa hapa kumenyamaza hivi ni kama kuna njama ya kutumaliza. Sasa tunaingia wote. Akakuja OCS na gadi wake kama wanne, wakakuja. Kuingia wakapata wote mahabusu, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote tumepiga magoti chini tunaomba. Ikabidi atulie, tumalize maombi. Tulipomaliza maombi, tukahubiri pale ndani na tukafanya mwito. Cha ajabu, wale ambao wote walikubali mwito, kesho yao walitoka, kesho yao, sio kesho, kesho yao walitoka. Na sasa wako kanisani. Sasa wewe ukiogopa kukamatwa, wacha kukamatwa. Ukiogopa kupigwa kofi, wacha kupigwa kofi. Ukiogopa kuitwa kafiri na Muislamu, umeelewa lengo lako katika sehemu hii ya Kihunguro? Yesu anasema tuwe na nia yake. Yeye alitoka mbinguni sio kuja kutufurahisha, bali kutupatia uzima na kutuhubiria. Ndio sababu masaa haya ningependa kualika nyote, yeyote ambaye ako na moyo wa kuweza kutangaza ujumbe wa malaika watatu, ambaye angependa tuweze kushirikiana kwa ajili ya kutangaza ujumbe huu. Unapotuona hapa, wengi wetu tunamaliza siku kadhaa kabla ya kukutana na familia zetu kwa sababu ya ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu ya mambo vile yanavyoenda. Watu wanaona locust zinakuja, wanasema, "Haya, kumeharibika." Leo nimesikia testimony ya ajabu asubuhi kwamba mvua imenyesha hapa, haijaionekana. Ni mambo ya Mungu. Mungu anataka tujitolee kwa kazi yake, tuweze kutangaza ujumbe wake, tuweze kuinuka, tujue nafasi yetu katika jamii hii ya wakaaji wa sehemu hii ya Watala. Ningependa kualika yeyote ambaye angependa tuweze kushirikiana kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu katika maeneo haya, uweze kusimama ili tufanye maombi kwa pamoja. Maana Mungu ametupatia kazi kubwa ya kuweza kutangaza ujumbe wake. Mungu ametupatia neema hii kama kanisa lake ya kuweza kutangaza ujumbe katika maeneo haya. Bwana anazidi kuandaa mioyo yetu, Bwana anazidi kufinyanga mioyo yetu, tuweze kushirikiana kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, kuweza kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Unaona, tuko hapa tunapeleka ujumbe katika kila sehemu, maeneo ambayo hatuwezi tukafika, tunatumia mitandao kama hii kuweza kufikisha ujumbe huu. Ukiangalia kamera kama hii, hata saa hii haijalipwa, bado ina deni hii kamera unaiona hapa. Lakini kazi ambayo imefanywa kwa mkutano ambao umefanyika katika Kihunguro ni kazi kubwa. Watu wanaangalia dunia nzima, wanashangaa vile kazi ya Bwana inafanyika. Kwa hivyo, ningependa kualika, kama ungependa kushirikiana nasi Kuweza kutusaidia kutafuta vyombo vya kuweza kuhubiri. Nitawatangazia namba ya simu wakati tutamaliza. Ukiwa na chochote kile ambacho Mungu amekujalia nacho, ili tuweze kuungana kwa pamoja kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Huenda huwezi ukafika mahali ambapo Kasina atafika. Huenda hutafika sehemu ambayo mtumishi Paulo atafika. Hutafika mahali Ismaili atafika. Wataenda sehemu zingine, Ismaili anaenda, Paulo anaenda huku, Kasina wanaelekea huku, akina Ndasha wanaenda kwingine. Watu wa Mungu wakapata uzima wa milele. Na wewe utakuwa umeshiriki kwa ile kidogo ambayo umefanya. Kuna mzee mmoja Nakuru, wakati watumishi walikuwa wanahubiri, wamepatwa na shida, vyombo vyao vimechomeka. Mzee huyu hata hawajui, na hakuwa mshiriki wakati wa saa hii ameingia kanisani. Alikuja akauliza shida ni gani? Akaambia vyombo vimechomeka na hatuwezi tukaendelea. Akasema ngoja kidogo nikuje. Akaenda akaleta vyombo vya 120,000 akawamwagia na akaenda. Mzee huyu wakati vyombo hivi vinahubiri Isiolo, Meru, Mombasa, wapi? Si huyu mzee ameandikiwa amehubiri? Ni vizuri tukishirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo kama utaona kuna hitaji la kuweza kusaidiana pamoja nasi katika kazi hii ya kuhubiri ujumbe huu, nitatangaza namba ya simu. Ukiona ni vizuri, chochote kile ukapeana, tutashukuru kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nambari ya simu ni hii, 0722, narudia tena, 0722 935 429. 0722 935 429. Katika mtandao wa Facebook utapata tu kwa jina langu Stephen Kasina. Katika mtandao wa YouTube, maana ujumbe huu tunaurusha kwa YouTube, unaweza ukaangalia hata ukiwa nyumbani ujumbe wote ambao unaendelea hapa. Pia unapatikana kwa jina hilo, Stephen Kasina. Stephen, S-T-E-PHEN. Kasina, K-A-S-I-N-A-H. Ukipata hapo, utapata ujumbe huu kwa wingi na mwingine ambao Mungu atatujalia. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, jina lako litukuzwe. Umetufundisha adhuhuri ya leo kuweza kuwa na nia yako ambayo ulikuwa nayo ya kuweza kuwafikishia watoto wako ujumbe wako. Tunakuomba Bwana, tunapozidi kutafakari kuhusiana na neno hili, wema wako uzidi kutamalaki katika maisha yetu, na zaidi ya yote ukapate kujitukuza na kujiinua katika nafsi zetu. Nafasi yetu katika sehemu hii ya wataalamu Kristo, huenda tumekosa kuifahamu, lakini tuna imani kwamba kuanzia masaa haya tumeweza kufahamu kwamba tuko na kazi ya kuweza kutangaza ujumbe wako kuanzia katika eneo hili tunapotawanyika tukielekea maeneo mengine. Tuanzie sehemu ya nyumbani kwanza kutangaza ujumbe wa malaika watatu, kuwahubiria wakaaji wa eneo hii wapate kuelewa kwamba Kristo unakuja, na unapokuja unakuja kuangamiza dunia hii, na wote ambao watakataa ujumbe wa malaika watatu unakuja kuangamiza, wapate kufanya uamuzi wa kuweza kukufuata kikamilifu na kukukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watu wametuzunguka wa aina mbalimbali, makanisa yametuzunguka katika sehemu hii, na Mfalme, tunadai kwamba sisi ndio tuna ukweli, lakini tumekosa nafasi ya kuweza kutangaza ujumbe wako katika maeneo haya ya wataalamu. Kristo, tunaomba msamaha wa kipekee, utusamehe masaa haya, ili tukapate kuamka na kujua nafasi yetu katika eneo hili ni kuweza kutangaza ujumbe wako katika wakaaji wa maeneo haya. Bwana, tusamehe na ukubali dua zetu. Kubali kutembea pamoja nasi kila wakati, tunapoinuka, tunapotembea, tunapokaa, tunapotafakari, tutafakari uwepo wako. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Yesu akamwomba, nipe maji ninywe.
Wewe Myahudi nami Msamaria,
Imekuwaje waniomba maji?
Hatuchangamani na nyinyi Wayahudi.